أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Tunamshukuru Mola mtukufu kwa kutupa furaha katika siku hii kubwa, na tunamwomba zikubali amali wanazozifanya ndugu zetu waliokwenda kuhiji. Pia tunamwomba wape radhi zake na mapenzi yake. Kadhalika tunamwomba na sisi atuafikishe tukautekeleze wajibu wetu huo. Tunasisitiza shukrani zetu kwake yeye Mola mtukufu, kwani yeye ndiye anastahiki kushukuriwa, na tunakubali na kukiri kwa dhati kabisa kuwa hapana Mola anastahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu, na tunakubali kuwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake wa haki. Mola wetu mtukufu, mrehemu mtume wako Muhammad pamoja na masahaba zake na wafuasi wake wote, uturehemu na sisi tufuate nyayo zao na tuongoke kwa miangaza yao. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Idi hii ya mfungo tatu imewekwa katika Uislamu iwe ni siku ya furaha kwa Waislamu wote, lakini kila furaha lazima iwe na sababu maalum muhimu, hasa inapokuwa furaha kubwa kama hii. Sababu kubwa ya furaha ya Idi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha ndugu zetu Waislamu kutekeleza nguzo hii ya Uislamu. Kwa mfano, tunasherehekea Idi al-Fitr baada ya kumalizika ibada ya kufunga, na Idi hii ya mfungo tatu tunasherehekea baada ya kutekeleza maelfu ya ndugu Waislamu ibada tukufu ya hija. Wajibu wa hija una maana kubwa katika Idi yetu, wala si kama inavyofahamika na baadhi ya watu ya kwamba safari ya hija ni kutembea Maka na kujipatia jina la haji. Safari hii ya hija ni kwa ajili ya kutekeleza wajibu uliofaradhishwa juu ya Waislamu na Mola wao, ili wapate kuonesha utiifu wao wa kweli na kuhisi kwamba wao wote ni ndugu katika umma mmoja wa Mwenyezi Mungu, ijapokuwa wanatoka nchi mbalimbali na wanahitilafiana rangi zao na vyeo vyao. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka tuwe, kama alivyosema katika Qur'ani yake tukufu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Tafsiri aya hii ni kwamba huu umma wenu ni umma mmoja tu na mimi ndiye Mola wenu, kwa hivyo wajibu wenu kuniabudu. Hao ndugu Waislamu wanaokwenda kuhiji kila mwaka ni wajumbe wa ndugu zao Waislamu wa kila nchi katika ule mkutano mkubwa unaofanywa kila mwaka huko Makka. Katika mkutano huo, ndugu Waislamu wa nchi mbalimbali hujuana, hufahamiana, huzungumza matatizo yao, pia huombeana dua za kheri na kushauriana katika mambo yanayowaletea kheri duniani na akhera. Sote tunaona namna mataifa ulimwenguni anavyojikusanya na kuunda jumuiya za namna mbalimbali. Jumuiya hizo zinafanya mikutano ili kujadili mambo yenye kuwaletea faida na kuutia nguvu uhusiano wao. Kwa hivyo mkutano wetu huu sisi Waislamu ni faradhi juu yetu, na bila shaka utaendelea kudumu daima milele mpaka kumalizika ulimwengu, kwani msingi wake ni jambo moja la kweli, nalo ni utiifu halisi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Lakini hautimii kikamilifu utiifu huo ila kwa kuelewa makusudio ya huo mkutano wa hija na kuyatekeleza tunayolinganiwa katika mkutano huo. Mambo tunayolinganiwa ni kushikamana na kusaidiana katika mambo yote ya dini, elimu mbalimbali, uchumi na mengineyo. Na mambo yote haya ni baadhi tu ya faida nyingi za mkutano huo ambazo Qur'an imeashiria kwa kusema liyashhadu manafi'a lahum, yaani ni katika mkutano huo washuhudie na wapate yenye kuwanufaisha duniani na uko akhera. Ndugu Islam, inafaa tukumbuke kwamba furaha hii ya Idi ni furaha kubwa ya kutekeleza wajibu na kuhakikisha umoja na udugu baina ya Waislamu ulimwenguni, na kiasi cha furaha hii inategemea namna tunavyoifahamu maana na makusudio hasa ya mkusanyiko huo wa hija. Ilivyokuwa ndugu zetu Waislamu walioko huko Maka wanatoka nchi mbalimbali, wakiwa watu wa mataifa mbalimbali, wanaosema lugha mbalimbali, wenye rangi mbalimbali na tabia mbalimbali, wamekusanyika huko kutekeleza wajibu wao wa kujuana, kusaidiana na kuhisi usawa na udugu baina yao. Basi seuze sisi ambao ni watu wa pahala pamoja, watu wa taifa moja, wenye silka namna moja, wajibu wetu tuyahisi zaidi ya hayo wanayohisi ndugu zetu Waislamu wanaohiji, na inatuwajibikia tuzidi kupendana, kuhurumiana, kustahamiliana na kuwa ndugu sawa na wenye kushikamana. Vile vile inatuwajibikia tuondoshe kabisa kabisa nyoyoni mwetu kila sifa mbaya kama bughdha, husda, chuki, kibri, kuoneana na kadhalika. Huu ndio wajibu wetu, na kwa manufaa yetu na kwa mambo kama haya furaha yetu ya Idi itazidi kukamilika. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utuwezeshe kufanya kila la kheri na utuepushe na kila la shari. Pia tunakuomba utusaidie na utupe kila kinachotunufaisha katika dini, dunia na akhira yetu. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله الذي جمل الأعياد بالسرور وضاعف للمتقين جزيل الأجور وقبل من الحجاج والعمار سعيهم المشكور وكمل الضيافة في يوم العيد لعموم المؤمنين. أحمده وأشكره وأستغفره على جميل نعامئه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له معز أوليائه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير رسله وأنبيائه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، Ndugu Islam, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu aliyetupa furaha katika siku hii tukufu, akawapa wanaompenda thawabu nyingi na malipo makubwa. Na tunamuomba awatakabalie waliohiji ibada yao ya hija na ibada zao nyingine. Kadhalika tunamshukuru Mola wetu kwa neema zake nyingi alizotupa. Mwishoni tunathibitisha tena utiifu wetu kwa Mola wetu na tunakiri kwa dhati na kukubali kuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake wa haki. Mola wetu mtukufu, tunakuomba tena umrehemu mtume wetu Muhammad, masahaba wake na wafuasi wake wote. Ndugu Islam, Idi hii inatukumbusha umoja wa Waislamu wote ulimwenguni kama inavyotukumbusha mahusiano yaliyopo baina ya Uislamu na dini zote za haki zilizotangulia, hasa mafunzo ya dini ya baba wa mitume Nabii Ibrahim alayhi salam. Jambo hili ni muhimu sana katika Uislamu, kwani msingi wake wa kwanza hautimii bila kuamini dini zote za haki zilizoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Hebu basi na tuangalie vipi Idi hii inatukumbusha mahusiano hayo. Kwanza leo tunasherehekea kutekelezwa kwa ibada ya hija. Ibada hii tukufu ilifaradhishwa tokea zama za Nabii Ibrahim alayhi salam, kama ilivyobainishwa katika Qur'ani tukufu: wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'an wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imin war-ruk'i sujud وأذن في الناس بالحج أتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Tafsiri aya hii ni kwamba mtukufu wa daraja, wakumbushe watu tulipomwekea Nabii Ibrahim eneo lenye Alqaba, na nikamwambia usinishirikishe na chochote, na itoharishe nyumba yangu kwa ajili waizungukao na wanaokaa hapo ili kufanya ibada. Tena uwaite watu waje kuhiji, watakuja kwa kila njia, kwa miguu na kuangamia. Hayo ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali kwa kweli ni kwa kila kipando kutoka sehemu za mbali. Jambo la pili linatukumbusha uhusiano wa dini yetu na dini ya Nabii Ibrahim ni kuchinja mnyama wa dhahia katika siku hii ya Idi. Dhahia tunaifanya hutukumbusha namna Nabii Ibrahim alayhi salam alivyojitolea kikweli pale alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu amchinje mwanawe Nabii Ismail alayhi salam, na namna walivyokiri wote wawili kwa nyoyo safi na ikhlas kuitekeleza amri ya Mola wao mtukufu. Kwa ufupi, Nabii Ibrahim alikawia sana kupata mtoto, na hata alipofikia umri wa uzee kabisa kiasi cha miaka 96 hivi, Mwenyezi Mungu alimruzuku mtoto na moyo wake ulimpenda sana. Katika mapenzi ipo hatari kubwa ya kumfanya mja ashughulike nayo hata yampelekee kutoweza kutimiza sawa sawa dhamana muhimu alizopewa na Mola wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfanyia mtihani Nabii Ibrahim ili kuwadhihirishia viumbe daraja ya utiifu anayoweza kufika mja wake. Nabii Ibrahim aliutekeleza mtihani huu kwa utiifu kamili bila kujali kabisa kujitolea kwa roho ya kipenzi chake, na ilidhihiri wazi kuwa yale mapenzi ya mwanawe hayakumshughulisha hata kidogo, akawacha kutii amri ya Mola wake mtukufu. Hivyo ndivyo anavyotarajiwa kila Muislamu awe na mapenzi ya utiifu wa maamuru ya Mola wake, na awe tayari kuzitii amri za Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote ile. Vile vile kisa hiki kinatupa mafunzo kuwa haifalii mtu kutawaliwa na mapenzi ya jambo lolote hata yakampelekea kutotekeleza dhamana zake vilivyo. Basi dhahia zetu na zile za wanaohiji ni kumbukumbu la kuhuisha hili tukio tukufu, na ni kwa ajili ya kuonesha utiifu wetu kwa Mwenyezi Mungu, kwani kutii amri za Mwenyezi Mungu ndiyo njia kutupatia kheri zote za duniani na akhera. Vile vile kisa hiki kinatufahamisha kwamba kule kuchinja kwenyewe si muhimu kuliko kuwa mtiifu na mkweli katika kutekeleza amri, kama zinavyotubainishia aya nyingi za Qur'ani pamoja na hadithi mbalimbali za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia katika kitabu chake kitukufu, lan yanalu Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tafsiri aya hii ni kwamba hazitakupatieni radhi za Mwenyezi Mungu hizo nyama na damu za mnavyovichinja peke yake, lakini hasa kinachokupatieni radhi zake ni uchamungu wenu katika kutekeleza hayo. Mwenyezi Mungu ametubainishia katika aya hii kuwa kila ibada aliyoteremsha, aliyotuamrisha tuitekeleze ni kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu hanufaiki na chochote kwa ibada hizo. Vile vile Mwenyezi Mungu mtukufu ametubainishia kuwa manufaa hayo hatutaweza kuyapata kwa kutekeleza dhahiri ya ibada hizo tu, bali tutayapata kwa kutekeleza kwa uchamungu na usafi wa nia. Dhahia ni jambo ambalo limesuniwa juu ya kila Muislamu mwenye uwezo, na dhahia hiyo huchinjwa baada ya sala ya Idi na kugaiwa nyama yake mafungu matatu. Fungu moja ni lake mtu mwenyewe na watu wake wa nyumbani, na la pili atoe zawadi kwa marafiki zake, na fungu la tatu ni haki ya maskini. Ndugu Waislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu aijalie sikukuu yetu hii ni nafasi ya kuziunganisha nyoyo zetu na juhudi zetu, na iwe funzo la kutengeneza nia zetu katika amali zetu na juhudi zetu zote, ili Idi hii iwe ya maana na ya kweli. Mola mtukufu, tunaomba rehma na amani zimteremkie mtume wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na mitume yote ambao wametuletea ubainifu na uongofu kutokana na wewe Mola mtukufu. Wape radhi zako mitume yako yote pamoja na Mtume Muhammad na ali zake na masahaba zake na kila anayefuata njia yako akaongoka kwa miangaza yako. Halikadhalika tunaomba Mola mtukufu utuongoze, utusaidie na utuwezeshe sote pamoja na viongozi wetu kufanya mema na kuijenga nchi yetu. Wape hekima, busara na maarifa viongozi wetu hao, hasa Rais wa Jamhuri ya Zanzibar, wanachama Baraza la Mapinduzi, wabunge, wawakilishi na wananchi wote, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Eid mubarak.